Nimeona video ya jamaa fulani akirecord akisema venye katoto kanakuliwa na siafu na hawezi kasaidia. Hata mimi naelewa kabisa. Hiyo ndo ile decision ya maana sana ali make kuchagua tu kutokasaidia, lakini angekaitia mtu mwenye angekasaidia, maybe msichana ama mama. Juu wewe nyinyi you don't know. Kwanza uko na dread. Kwanza sisi watu wa dread tunaonekananga kama wauaji. Watu wa kuteka nyara mifugo. Hmm? Manzi, we boys, we ulichagua tu peace. Hiyo ilikuwa decision poa. Lakini next time unakaitia msichana hapo karibu ama unakauliza, lakini wacha tu. Bado kaitie tu mama hapo karibu, lakini wewe kukaguza we.
Wadau na wadakuzi, kuna huyu kaka anayefahamika kama Cartel UTG ambaye anatrenda kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya yeye kukataa kumsaidia mtoto mchanga ambaye alikuwa akiumwa na siafu pale. Na reasons za huyu kaka kukataa kusaidia huyu mtoto, alikuwa akiogopa kuakiusiwa of defilement charges, na akasema kwamba hiyo ndio hiyo iliweza kusababisha yeye kukataa kumsaidia pale, na ni kitu ambacho kimeweza kulete msisimuko mkubwa kwenye mitandao ya kijamii na ikaweza kufanya hii video ya kwake kuweza kuspaka mixed reactions pale. Na kabla tuweze kucheki jinsi ambavyo Wakenya waliweza kureact kwenye this video, wacha tuangalie jinsi ambavyo huyu kaka alisema kwenye video yake.
Right now, wacha nionyeshe how the world is cooked. Unaona kale katoto haka kako hapa, haka katoto nimeacha kakikuliwa na siafu, lakini juu how the world is cooked, hata siwezi msaidia juu nikiweza patwa na mtu hapo ati nikumsaidia na msaidia, nikiweza patwa na mtu hapo ati nikumsaidia na msaidia ati kumtoa siafu, hiyo ni kesi defilement. Acha tu siafu zimmalize bana.
Wadau na wadakuzi, video ya huyu kaka imeweza kuspark reactions na kutrend kweli kweli na kufanya wengi hasa wanaume kwenda mbele na kuweza kumuunga mkono na kusema kwamba aliweza kuchukua hatua ya wisdom pale, na kuna wengine ambao walienda mbele na kuweza kumadvise kwamba angefanya vyema kabisa kuweza kuitana pale kutafuta ambaye angemsaidia pale kama mwanamke hivi ama mtu ambaye ni kama msichana hivi angeweza kusaidia huyu mtoto kuto kuliwa zaidi na siafu pale. Na pia kuna wengine ambao waliweza kwenda mbele na kuweza kutoa maoni ya kifedule pale na kumwambia huyu kaka eti anafaa kusaidia huyu mtoto, angejirekoda akimsaidia pale, na ikaweza kufanya kwamba huyu kaka akaenda mbele na kurespond kwa huyu kaka na kusema kwamba hiyo sasa ni ukiukaji ya utu. Alisema hivi.
Yo, nimereceive so much hate kwa inbox yangu, sana sana mademu, pia maboi. Kuna boy fulani ameniambia kwanza, wanaume wengine hapana, wanaume wengine huwa wana reason aje. Sikia huyu vile boy alikuwa ananichapia ati ningejirecord nikitoa huyo mtoto siafu. Sasa huyu mzee ana reason aje ati nijirecord hivi nikimtoa siafu, ati ndo hiyo video nikiweza patikana na msee nikimtoa hiyo video nijitetee nayo. Hiyo akili bro, usivuke nayo barabara walai. Sasa niendelee ku steam up my energy. Steam energy drink.
Wadau na wadakuzi, hii video ilikuwa reacted na Wakenya pale na walikuwa na haya ya kusema.
There's this guy going viral for refusing to help a young girl being attacked by an aunt, claiming that he will be accused of sexual harassment of the girl. Have you heard about the bear theory, where basically this person goes online and interviews women and asks them, if you were to leave your girl in a forest with a bear or a man, which one would you choose?
Almost 90, not even 100% of the women were like, "I would rather leave her with a bear than leave her with a man." The statistics on pedophilia is accurate, and there are so many young girls who are being abused by men. What the mindset of this man is trying to push is like those statistics are not there, they are not true. He's like, "Oh, I'm not gonna help her because I don't wanna be accused of abusing a young girl." As if men are not abusing young girls and getting away with it. He's already received a lot of backlash on, "Oh, you could have done this or that instead." But I'm just here to remind you that cases of pedophilia